Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye show za NBC Premier League, na leo tuko jijini Mwanza kwenye mchezo wa Pamba Jiji na Dar Young Africans, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Young Africans kwenye mchezo ambao aliotoka kucheza dhidi ya Mashujaa alipata ushindi, huku Pamba Jiji kwenye mchezo ambao alitoka kucheza dhidi ya Singida Black Star alilazimisha sare ya bao 2-2. Na hapa tuko jijini Mwanza kujuza kile ambacho kinachoendelea. Niko na shabiki aliyofunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka jijini Mwanza. Kizinga, kwanza pole kwa safari.
Bana, asante, asante, nashukuru sana. Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Safari ilikuwa safi na salama. Ya, na nasema kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari hii, tumshukuru sana na Mheshimiwa Rais wetu wa nchi yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupambania watoto wake, kutupambania amani tunayo. Tunashukuru Mungu, amani ya kutosha. Ni moja kati ya nchi ambazo unaona wageni wakija wanafurahi sana, watamani kuondoka kwa sababu ya amani ambayo tuko nayo, na hatuwezi kuwa na amani kama hatukupambaniwa na viongozi wetu. Tunashukuru Mungu aendelee kumpa afya iliyokuwa njema ili aweze kuendelea kutupambania.
Tuanze hapa kwenye mchezo wenu wa leo dhidi ya Pamba Jiji. Ni mchezo ambao upande wa pili wanautolea macho sana, wanasema ni kana kwamba mchezo ambao Young Africans hawastaajabu kumuona akishinda kuanzia goli 4 plus. Na jana kwenye mazoezi ya Pamba Jiji tumeona wakipokea bonus ile advance kabla ya mchezo, wakishinda kuna fedha ambayo wameahidiwa, ila bonus imetoka jana, ile inalisha chachu kwa Pamba Jiji kupambana.
Kwanza mimi niwapongeze kwanza Pamba Jiji na viongozi wake. Niwapongeze kwenye engo mbili. Engo ya kwanza, kuna wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza kuna viongozi ambao wana vinasaba na Simba, kuna viongozi wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo wale wenye vinasaba na Yanga akiwemo mkuu wa mkoa tayari wametangaza kujiweka pembeni. Tayari benchi la ufundi na timu yote kwa ujumla wameikabidhi kwa wale ambao wana vinasaba na Simba ili wakaongeze chachu, Ya, ndio.
Wana vinasaba na Simba?
Nikiwa nasema vinasaba na Simba ina maana ni wale ambao ni wanachama pengine wengine ni mashabiki. Kwa hiyo kwenye timu kuna hao watu, kuna watu wa Simba, kuna watu wa Yanga, lakini wote mnamiliki timu moja.
Timu moja.
Kwa hiyo sasa mnapokutana na hizi timu kubwa, kuna wale ambao wa ubaya ubwela, nyinyi kaeni pembeni, watu wa Dar es Salaam Young Africans wasimame. Sababu hawa hawatakuwa na huruma na chochote. Watapambana, wataisaidia timu ili iweze kushinda. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi pamoja na mkuu wa mkoa. Nimefurahi kuona amejiweka pembeni, amewaachia wale ambao wana vinasaba na Simba walisimamie hili. Na niwapongeze wale ambao wametoa pesa advance hiyo. Lengo ni kuhakikisha tunapata mchezo utakaokuwa mzuri. Na mimi nafurahi nikiona kwamba timu inatupa changamoto, inatupa yani mchezo unakuwa mgumu. Yani kuwafunga midomo wale wote ambao hawaamini katika ubora tuliokuwa nao, wale ambao hawaamini kwamba sisi tumesajili vizuri, hawaamini kwamba sisi ndo tuna safu bora ya ushambuliaji, hawaamini kwamba sisi tuna wachezaji sita ambao akikukosa mmoja atakupitia mmoja, na ndani ya hao watu sita ni mmoja tu ndo mwenye jukumu la kupiga penati, hao wengine hawaruhusiwi. Ni madhambi makubwa mno.
Penati.
Ndio. Hey, sio kama wale wengine mtu mmoja na goli 10, alafu katika goli 10 hizo ana penati 6. Alafu ana goli 4 za kufunga. Wewe utufai, hata Zidane mwenyewe Azam anakushinda.
Anamzidi mbali.
Zidane wa Azam ana goli 5. Wewe una goli 10, toa penati, unabaki na goli zako 4. Kwa hiyo hatuwapongeze. Wamekuja na mfumo mzuri. Ya wapambane, tunataka tuone mpira ambao utakuwa umenyoka. Na niwaombe viongozi wangu wa TFF na bodi ya ligi, hakikisheni mnaenda kutia maneno au kutia chachu au kuongeza udambu udambu kwa marefari wa mchezo wa leo.
Waongeze udambu udambu kiaje?
Maana ya kusema udambu udambu ni kwenda kuwahusia, yani kuwaasa kwamba make sure unakwenda kutumia, unakwenda kupuliza filimbi yako kwa sheria 17. Tunataka tuone marefari wakichezesha mpira uliokuwa safi na salama. Wakazitumie vyema sheria 17 za mchezo wa miguu. Wasiende na sheria bahasha, wasiende na sheria matokeo mfukoni, wasiende na advance. Eh bwana,
Kuna sheria bahasha na sheria advance.
Sheria bahasha zipo ndugu yangu. Wewe ukiona refari kosa la kwanza si kosa, kosa la pili limekuwa kosa, la tatu limekuwa kosa. Au unaona kosa la kwanza bahati mbaya, la pili kosa la kibinadamu, kosa la tatu nimeteleza. Hayo makosa yote wewe jumlisha, utakuta huyu ameua kwa kukusudia. Kwa hiyo ndio maana tunasema wakachezeshe mpira uliokuwa safi na salama. Yeah.
Pengine tu hapa kwenye mchezo ambao walikuja kucheza watani wenu, walikuja kucheza na Pamba Jiji hapa hapa kwenye dimba hili la CCM Kirumba, na wenyewe walifanyiwa vurugu sana, na ila kwa Young Africans hatujasikia hata mtu hata kofi kupigwa.
Hauwezi kusikia kwa sababu kwanza tumpongeze mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa viongozi waliokuwa bora sana. Mkuu wa mkoa huyu amehakikisha kwamba ulinzi na usalama katika eneo hili la jiji la Mwanza unakuwa safi na salama. Umeelewa? Ehe. Hatukufanyiwa vurugu yoyote. Tumekuwa tunafanya mazoezi safi na salama. Kile walichofanyiwa Simba kimekuwa ni darasa. Pengine wale walikuwa wanawafanyia vitu ambavyo havikuwa vizuri, kwa sababu watu walikuwa hawataki kutoka kwenye uwanja huu. Watu walikuwa sio haki yao kukaa wakati Simba anafanya mazoezi, Ambao ni Pamba.
Ambao ni Pamba.
Kwa hiyo vile walivyowafanyia Simba na mkuu wa mkoa akaingilia kati, tumepata amani. Kwa hiyo walifanyiwa wao na sisi tumekuja tumepata amani. Kwa hiyo kama walifanyiwa wao, si vyema wao wakafanya makosa, kwa sababu vitendo walivyovifanya vilikuwa sio vya kiungwana. Lazima tukubali. Kwa hiyo tunashukuru walichofanyiwa wao kimekwenda kutengeneza njia, sisi tumekuja safi na salama na hatukufanyiwa, na wengine watakuja pia vile vile hawatufanyiwa. Yeah.
Na upande wa pili wamekuwa hawaamini sana kwenye ubora wa Young Africans. Kuna baadhi ya mechi mkiwa mkishinda wanasema mechi ushindi wa jibusti.
Sawa, huo ushindi wa jibusti wanaruhusiwa na wao kwenda dukani wakanunue jibusti, wajibusti ili na wao wanashinda kwa staili hiyo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imetengenezwa vyema sana na viongozi wetu. Viongozi wamefanya usajili mkubwa sana. Viongozi wamehakikisha, na kwanza tuwapongeze viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi na wengine. Engineer Hersi ni baba bora. Ni mlezi bora sana kwenye familia ya mpira. Ndio kiongozi ambaye anafuatilia kabisa kwamba watoto wangu wanakwenda wamefika salama. Ndio kiongozi ambaye anakwenda kushuhudia kazi inayokwenda kufanywa na vijana wake. Anafika popote ilipo Yanga, anakwenda anafika.
Anatembea na timu.
Anahamasisha timu. Kwa nini wachezaji wasicheze vizuri? Wana hamasa ya kutosha. Wao huku wanatumia pesa kuwahamasisha wachezaji. Lakini sisi viongozi wetu wanafika.
Kumbe wanatumia pesa kiaje hapo?
Wewe umeona Pamba Jiji wametoa advance. Wewe umesema Si wametoa advance?
Pamba Jiji Wametoa advance.
Hiyo ni motisha tunasema kwa ajili ya wachezaji wakapambane. Lakini kiongozi aliyekuwa bora anafika kwenye familia ili familia kuhakikisha na kuwa safi na salama. Kama ilivyokuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anahakikisha sisi tuko safi na salama, si ndio? Kwa hiyo Engineer Hersi anafika ilipo Yanga, anahakikisha timu iko safi na salama. Ndio maana unaona wachezaji wanapambana kwa nguvu zote kuhakikisha tunapata ushindi. Tumekuwa tunapata ushindi ambao hauna mashaka ndani yake.
Ushindi ambao
hauna mashaka ndani yake. Yaani kwa sisi Waarabu kutoka Misri kule, si nilikwambia babu yangu mza mama kwao ni Misri, nilikwambia Kwa hiyo kule sisi Waarabu kutoka kule Misri pale tunasema la mashaka fihi.
Ya, uliniambia. La
mashaka fihi katika ushindi wetu sisi. Yani hauna shaka ndani yake. Ndio maana unaweza kuona mpira unavyoanza mpaka unakwisha. Magoli tunayofunga tunafunga kwa nafasi.
Watu wamezidiwa.
Watu wamezidiwa. Kwa mfano Kigoma kule tukuulize wewe. Pacome Zouzoua amepewa mpira na kwenda kwenye kona huku, eneo la kuelekea kwenye kona katikati pale. Anasimama msitu wa watu watatu. Hujawahi kuona mchezaji wa vile. Anakaa na watu takriban wanne. Anawazungusha pale, anawazungusha pale afu anawatoka. Hujawahi kuona? Hata Ulaya hujawahi kushuhudia wewe?
Ulaya hizo naziona
Hizo Ulaya. Sasa yule mtu ana ubongo wa Kiulaya Ulaya. Yule kwa taarifa nilizonazo, Mwenyezi Mungu kamjalia kuwa na bongo tatu. Bongo moja kichwani blangata, bongo nyingine mguu wa kulia, nyingine mguu wa kushoto. Bwana, ndio mchezaji mwenye mabongo mengi
kuzidi wachezaji wote.
Bwana. Kwa hiyo yule bwana anapokuwa alivyokuwa katika eneo lile, alikuwa na beki wa kwanza wa Mashujaa. Beki wa pili akaja wa Mashujaa. Beki wa tatu akaja wa Mashujaa. Kama wamekuja mabeki watatu, jiulize wewe kule golini nani kabaki?
Dube.
Kabaki Dube na mtu mmoja, afu inapigwa mahali pale, Dube anaweka kamba goli la 10. Dube ndo mchezaji pekee asiyekuwa na penalti katika ardhi ya Tanzania na haruhusiwi. Dhambi kubwa mno.
Kupewa penalti.
Hey, penalti ikitengwa pale haifakamii. Penalti mwenye jukumu ni baba harusi. Kia sisi Stefan
baba harusi wako wawili, kuna Msheli naye.
Achana na Msheli, yule ni imamu. Yule imamu.
Imamu harusi.
Baba imamu, unajua imamu? Imamu ni kiongozi wa ibada siku ya ibada katika msikitini. Kwa hiyo yule ni imamu wa msikiti wa Morogoro ndani huko. Abu Talib Msheri.
Mchezo wa leo Pamba anakufa ngapi leo?
Azo zote atakazokufa inshallah tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini siwezi kutabiri kwamba atakufa ngapi. Ila zitakazoingia hata likiwa goli moja, kwangu mimi msingi alama 3. Kwa hiyo nikipata hata ushindi wa goli moja safi, akifunga Clement Mzize alhamdulillah, akifunga baba harusi sawa, akifunga Prince Dube mwana mfalme, Yote sawa.
Kifunga Chama.
Lakini yote sawa wachezaji wetu wale. Lakini niwaambie tumetoa tamko na tumetoa tamko hilo tumelitangaza rasmi kwamba sisi kama baba wa mpira katika ardhi ya Tanzania tumetoa tamko kwa timu zote ambazo zimeonewa pale zilipokuwa zikicheza na Makolo kwamba walikuwa wakionewa. Tumewaambia Pamba Jiji, tumewaambia Namungo FC kwa namna ambavyo mlionewa na kadi watu wameshuhudia imefutwa. Tumewaambia Mashujaa dakika za jioni mlionewa. Bwana, tumewaambia mpaka Fountain Gate. Hatujawahi kushuhudia refari akitoa kadi zote tatu. Kadi ya kwanza kaonyesha njano, kadi ya pili njano na nyekundu ikafata. Kadi tatu kwa mtu mmoja. Tumewaambia wote mlionewa. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuosheni sasa, tunakusafisheni, tunakutakasa katika mchezo wa tarehe 8. Madhambi yote mliofanyiwa, vitimbu vyote mlivyofanyiwa na marefari, tunakwenda kuvifuta tarehe 8. Huyu mtu tutamfundisha kwamba ubingwa huwezi kuupata kwa kufosi. Ubingwa una njia zake taratibu, Mdogo mdogo, huna haraka, unakubali kinachokuja.
Mdogo mdogo.
Umefungwa na Azam, umekubali, alhamdulillah. Tuliona tulifungwa sisi na Azam.
Mlikubali.
Tulikubali, tukawapigia makofi wachezaji wetu, ishara ya kwamba mmepambana. Hakuna asiyekubali kufungwa. Sio mshindani huyo. Tulikubali kupokea kipigo kwa Azam, tulikubali kupokea kipigo kwa Tabora, kipigo safi na salama. Tumefungwa na Tabora kipigo safi na salama, kipigo ambacho na mimi nasema la mashaka fihi ndani yake. Narudia tena, kipigo ambacho ndani yake hakina mashaka Sio kwamba refari amefinya hivi amefanya hivi tumepata tumepigwa.
dhidi ya Tabora.
No. Tumefungwa safi kabisa na tukarizika, nyuki wametung'ata. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wale wote walionewa kama Azam vile mechi ya Amani kule, tumeona Azam walikuwa wanahitaji choo yao mpaka sasa hivi hawajapewa. Mara baada ya kuitwa nzi wakajitokeza hadharani, nzi kamng'ang'ania. Bwana, mtu aliyekuwa anakwenda pale msalani. Sasa huyu bwana anataka choo yake, patieni choo yao. Bwana, Azam wanahitaji choo yao. Ameonekana mtu anapeleka kichochoo kidogo dogo. Vyoo vya watoto wadogo hawa. Si unajua zile pozi zile unawapa watoto.
Ndo anakipeleka.
Ile choo watoto wadogo, kapeleka choo ile pale. Hawataki, wanataka choo kubwa, peleka. Hawataki kupeleka. Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja. Wale wote ambao mlifanyiwa madhila katika michezo yenu, sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtafurahi na mtakwenda kushuhudia sasa michezo iliyokuwa safi.
Na wenyewe anasema mtafurahi na nyinyi.
Wakina nani?
Wenyewe anasema mechi ya tarehe 8 wameitolea macho sana sana sana, ila na mchezo dhidi ya Coastal Union kesho.
Mimi kwanza nimpongeze kapteni ambaye pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein amezungumza maneno mazuri sana. Mara baada ya kuulizwa kuhusiana na mchezo wa tarehe 8, akamtaka mtangazaji kumuuliza mchezo dhidi ya Coast ambao utachezwa kesho. Kwamba niulize mchezo wa Coast ndio mchezo ambao uko mbele yetu. Achana na kwanza na huo wa tarehe 8 wa wapinzani wetu. Tuulize huu wa Coast ambao ni mchezo muhimu sana kwetu sisi ambao tunakwenda kupambana na Coast. Kama tutakuwa tumepoteza mchezo wa Coast, ina maana hata mchezo wa tarehe 8 hautakuwa na maana. Lakini tuwaambie kitu kimoja, ni maneno mazuri sana kaongea kapteni. Safi.
Unampongeza kwa hilo, ukomavu.
Nampongeza, ni ukomavu. Mmoja kati ya watu ambao wakipewa kitonge wanazungumza vizuri ni pamoja na Mohamed Hussein. Na ni mtu ambaye anapambana sana kuhakikisha timu yake inakuwa safi na salama. Lakini tuwaambie tu kitu kimoja ndugu zetu, sisi tupo kwa ajili ya kutoa darasa, kuwafundisha. Sisi tunapokea yote maamuzi, sisi hatumtegemei refa. Sisi sio kama wao, umeelewa?
Wanategemea refa.
Ndio, sisi tushawaambia jamani, tumetangaza kabisa hadharani. Wao kusikia? Sisi tumewaambia kwamba sisi tunasema kwamba wao ni mfano wa viazi.
Nimesikia hiyo.
Bila tuta hawastawi. Umeshuhudia penati nyingi wanapewa.
Nimeshuhudia.
Viazi mfano wa tuta, bila tuta wanafanyaje?
Ustawi na kwa ngumu.
Hawawezi kustawi. Kwa hiyo tuta likiwekwa hivi wao wanastawi. Na ndio maana unaona pale Charles Ahoua ana goli ngapi?
Ana goli 10.
Ana goli 10, ana penati ngapi? Ana penati 6. Kwa hiyo huyu namtupa huyu. Toa tupa kule.
Hayupo.
Clement Mzize ana goli 10. Penati marufuku kupiga, hana penati hata moja. Anafunga magoli kwa jukumu lake. Umeelewa bwana? Kwa mimi niseme kwamba tutawafundisha na tuwashauri tu kitu kimoja tu wa Simba. Ili mjue kipimo cha timu yenu ina ubora kwa kiasi gani. Kwanza ni lazima muangalie marefari wanachezesha vipi. Marefari wanaochezesha haki katika ardhi ya Tanzania ndio kipimo cha timu yenu. Mmeshuhudia mchezo mmoja tu. Azam FC, refari Arajiga anachezesha haki bin haki. Mmeshuhudia timu yenu ilivyokuwa, ulimi ndala.
Wameiona.
Mmeiona timu yenu. Alafu mnakuja kujitokeza hadharani, mnalaumu, mnawataja mpaka viongozi. Viongozi wamehusika nini? Ukipewa wewe filimbi utapuliza?
Kwa ngumu kupuliza.
Inakuwa ngumu.
Okay, shukrani sana.
Bana, asante sana.